Baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama.
Hapo kwenye utajiri hapo. Hebu ni nini sasa? Rudia tena hapo kwenye utajiri, inaweza ikawa
Ndio. Kusikia utajiri tu chizi kaweka pembeni. Chizi yule wewe.
Sasa hela inaangalia uchizi, hela haichafuki alafu.
Mimi mgonjwa doli. Haya sasa ndo ana hela unampeleka wapi?
Nampeleka nyumbani. Eh. Wewe utamkubali kama shemeji yako?
Ndio. Najua hiyo. Mpuzi wewe. Na masikia kati nachanganyikiwa.
Ukimsikia we boya. Hivi hayo maneno aliyokuwa anaongea umeyasikia?
Wewe chizi. Sasa mimi nasikiaje wakati sikuwepo na wewe ndio hapo unanisimulia. Sasa mimi nasikiaje?
Yule kaka anaongea yuko romantic kuliko hata huyo bwanako ulionaye.
Chizi kweli.
La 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 la. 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 La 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 la.
Sio kwenye hoteli shoga yangu. Ani machizi. Ah.
Okay, by the way, tumwachie Mungu liwalo na liwe. Kama ni pesa nitaamini kweli, alhamdulillah Mungu kanishushia baraka. Sawa. Vipi? Jana nimemuona boss pale ofisini kwako. Kwanza nimepita pale reception sha. Afu akaenda moja kwa moja hadi ofisini kwako bila hata kugonga mlango. Wema.
Kitu ambacho kinamfurahisha bosi tu ni kwamba tunafanya kazi vizuri, tunapambana mpaka mzigo umeweza kwenda Kenya. So alikuwa anafurahia kwamba tunafanya vizuri. Ni kweli bosi ana shida.
Basi nikajua mambo ya kuongeza mshahara mwenzi.
Yuko vizuri. Anatusupport sana, yani anatushika mkono. Unajua kufanya kazi na mtu kama yule, unafanya kazi unajisikia sababu naifanya kwanza kwa moyo, kwa upendo na anajali.
Ndio maana mimi nikakuconnect pale, nilikwambia njoo kwenye kampuni yetu tuko vizuri.
Kwa kweli. Na kwa kida kulivyo fupi, ukajua masuala ya kupandishwa mishahara hayo.
Ndio.
Haina hiyo. Sema nini? Mimi nataka nikuache. Ila sasa nataka nikuonjeshe kitu kitamu dada. Hivi karibuni nitakupa mwaliko. Tena wewe unaweza ukawa pambe. Mimi mbele wewe nyuma.
Asia.
Nini?
Mbona kama hebu kwanza sema, mbona kama unaongea vitu juu juu?
Mwenzangu hata sikwambii. Yaani hapo tu sijataka kufungulia lakini za juu juu.
Sawa, mimi nasubiri.
Haya.
Nitasemaje tena shoga yangu, rafiki yangu?
Mambo yashakuwa makubwa.
Wewe.
Haya mama, salama.
Ni macho yangu au najidanganya tu? Ina maana we binadamu bado uko hai eh? Mimi nilifikiri umekufa eti. Eh. Siamini kama malaya kama we bado uko hai. Yaani malaya kama wewe unastahili adhabu yako ni kifo tu na sio kukaa hapa duniani.
Samahani sana dadangu. Tangu lini wanaopendana kaumizana? Mimi najua ni watu mnaopendana. Kwani imefikia kote huko? Si mngemaliza tu juu kwa juu.
We kunguru wewe, kaa kimya. Nitakuvuruga mbele ya malaya wako huyu. Nitakuvuruga.
Ndiyo mimi kunguru. Na ndio maana nikaacha mfanye mambo yenu yote ya kijinga. Nashangaa mmefikia sijui wapi.
Yaani kwanza nilitegemea nikipiga simu yangu nipate taarifa ya msiba kwamba umekufa nije kukuzika tu. Nashangaa napiga simu yangu anapokea mbwa wako huyu.
Hey, stop your mouth. Malaya nani? Malaya ni wewe. Tena katika wanawake washenzi duniani wa kwanza ni wewe. Mjinga wewe. Na kwa sasa nimegundua makosa yangu mimi. Kuanzia sasa nimetambua mwanamke mzuri ni huyu hapa niko naye, ambaye niko naye kwenye shida na raha. Nyie wote ni mbwa kama mbwa wengine. Na kuanzia sasa mwanamke ambaye ananipenda mimi ni huyu hapa.
Wewe hivi unajielewa kweli? Chumba unachokaa ni cha kwangu. Yaani mle ndani nagharamikia mimi. Kupendeza kote huko ni mimi. Leo hii unaniletea eti kelele. Kelele nani? Na nakwambia hivi, ama zako ama zangu, nitakutafuta popote ulipo. Lazima nikumalize. Na sitaki nikuone nyumbani kwangu, aiza nikutane na wewe njiani na kumaliza mbwa wewe.
Ah, ndiyo ulikuwa unamvaisha wewe. Si ndio mapenzi hayo dadangu? Vipi leo unamsimanga?
Wewe, wewe, wewe dada wewe. Nitakuchafua wewe. Kuanzia leo mimi na wewe ni mwanzo na mwisho. Sitaki hata kusikia harufu yako. Mpuuzi mkubwa, maraya mkubwa wewe.
Mapenzi yanauma, yanaumiza, na kama kuchoma yashanchoma, mbele pameziba, naona kiza, mapenzi jama yananimaliza. Wachoche moto karafu, wendo yangu barafu, hani we unaupoza moyo, chochote chako cha kwangu, wendo wangu mgangafu, yani kwako mi kama poyoyo, nakupenda ga zaidi ya jana, na kitu sichojua, wendo wa mwisho kupenda, ndo maana nalegea ukinitaza mazina nishika hisia, nikikutazama nalegea, ukinitazama zina nishika hisia, nikikutazama tam tam, penzi lako tam tam, huba lako tam tam, mahaba yako ni matamu tam tam, penzi lako tam tam, huba lako tam tam.
Tende kipi kizuri na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Sasa umefanya nini? Kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena, kupenda tena,
Pobu, nimekuita hapa, nataka utumie uzoefu wako wote upate kuingia katika ile kampuni. Kisha ingia pale, unataka ufuatilie kila kitu, tujue nyaraka zote ziko wapi. Kingine Bobu, ukifanikisha kuingia pale, jaribu kutengeneza ukaribu pale, sawa? Ili tujue nyaraka zote ziko wapi, kusudi ujue kila hatua ya yule kijana.
Sawa madam, hilo niachie mimi. Uwezo wa kuingia pale mimi ninayo, na ni kazi nyepesi sana.
Karibu.
Lakini nahitaji kujua mtu ninaenda kumwomba kazi ndio mwenye kampuni?
Hapana, huyo ni kibaraka tu ambaye yeye ameachiwa mamlaka hayo na bosi. Bosi huyo ni mdogo wangu. Ila huyo mdogo wangu kwa sasa ni mgonjwa wa akili, na mali zote zile ambazo nimekuonesha pale nyumbani ni za kwake.
Una shida gani?
Doli, nimechoka. Nimechoka ya maisha, nimechoka. Mwanaume anazidi kuniumiza kila kukicha, kila kukicha mwanaume ananiumiza mimi.
Pole. Haya, amekufanya nini tena?
Yaani nilikuwa natembea na njiani, tumetoka nyumbani vizuri kabisa. Nafika barabarani naanza kukumbatiwa na mwanamke mbele yangu. Kweli ni maisha kweli.
Anakumbatiwa na mwanamke? Hivi hiyo ni movie au ni vitu live umeona mwenyewe?
Kweli nimeshindwa. Ukizingatia mimi nampenda. Kwani alifanyia yote haya? Mimi nitalia mpaka lini?
Pole rafiki yangu.
Huyo mwanaume atakuua. Love, huyo mwanaume atakuua. Unataka kufa wewe? Unajua ukifa urudi eh? Unajua?
Kwa hiyo ndio maana mali zote amebaki nazo yeye, sababu yeye alikuwa mtendaji wa siku nyingi katika ile kampuni. Sasa hapa lengo ni kunyakua mali zote za kampuni ziingie kwenye mikono yetu, na biashara zote zinazojihusisha katika kampuni hile. Na hisi yule kijana ambaye anajihusisha na ile kampuni ndio aliyomloga yule ndugu yangu.
Madam, akishindikani kitu. Nina uzoefu na kazi yangu. Mambo yote naomba niachie mimi.
Unampendea nini huyo mwanaume? Umemng'ang'ania kila siku anakutoa machozi, kila siku anakuliza. Love, mbona uelewi?
Siwezi kumwacha.
Sasa naomba unisikilize. Sawa. Ile basi. Nitakupeleka kwa mjomba wangu. Ndio mjomba wangu anajua dawa dawa nyingi sana. Kwa hiyo nitakupeleka, atakusaidia. Mume wako atarudi.
Yaani huyo mjomba wako ni mtaalamu au ni mtu, yaani mtu gani yani?
Wewe usijali. Wewe twende, utamaliza shida yako. Yeye mwenyewe atajua nini cha kufanya.
Nitashukuru sana na utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu nimejaribu kuongea na mume wangu, basi mtu anielewi. Nafika sehemu mpaka najiuliza sijui kwa nini nilimpenda. Nafika sehemu nakumbuka maneno ya wazazi wangu, pengine ningewasikiliza hata asingefikia huku.
Lakini nitaanza kuingia hapo ofisini. Na baada ya kuingia hapo ofisini, nitaanza kumfuatilia huyo chizi ili mjue kiundani zaidi.
Pobu, hakuna shida, ninakuamini. Kwa sasa sina mtu yoyote zaidi yako wewe.
Hakuna shida. Na mimi nakuamini. Acha niingie kwenye majukumu, maana kuna watu nataka kwenda kukutana nao.
Haya, poa Pobu, tutazidi kuwasiliana.
Naomba tuende sasa hivi kwa huyo mjomba wako. Kiukweli mimi leo sitolala. Kama unanipenda kweli, naomba tuende.
Naumia,
Sasa hivi?
naumia,
Sawa, haina shida. Wewe rafiki yangu lazima nikusaidie, siwezi kukuacha kwenye matatizo.
naumia. Nilimpenda kanitenda, nilipozama panauma. Nilimpenda kanitenda, nilipozama panauma.
Karibu sana mjomba.
Asante mjomba. Nzuri.
Ndio, mnaendeleaje?
Salama, sijui nyie.
Salama, karibu sana.
Asante. Mjomba. Mimi hapa nimekuja, nimemleta rafiki yangu hapa. Anaitwa Love. Nimemleta hapa kutokana na matatizo yake aliyonielezea. Mume wake anamsumbua sana. Kwa hiyo nikaona isiwe shida kwa sababu mjomba wangu upo na unajua zile dawa. Kwa hiyo nikaona nimlete kwa sababu alikuwa ni mtu wa kulia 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 kila siku. Kwa hiyo nikaona nimlete hapa ili umsaidie kidogo kwenye ndoa yake apate amani. Ndiyo mjomba.
Mimi nadhani mjomba, hilo halina shida. Ila sasa nataka nipate maelezo kutoka kwake, aniambie eti changamoto ni nini.
Muelezee.
Mjomba, tatizo ni kwamba mume wangu mimi amekuwa ni mtu wa wanawake tu, mara unamkuta yuko baa, mara unamkuta yuko guest. Yaani inafika hatua hata mwezi mzima nashangaa hata asifike ndani. Unaona? Sasa kile kitendo kinakuwa kinaniuma sana. Na ukiangalia mimi ni mtu ambaye nampenda na nimetoka naye mbali.
Aha, kwa hiyo wewe ulikuwa unataka malengo ni kwamba atulie, si ndio? Hilo lenyewe limeisha, halina tatizo. Hilo lenyewe limeisha, halina tatizo. Unajua mjomba nini? Kwenye hii dunia kila kitu unachokiona kimetengenezwa. Kila unachokiona, iwe mali, iwe nini, mpaka wanaume wanatengenezwa. Kwa hiyo mjomba, wewe usiwe na shaka. Nitakupa dawa ambayo utaenda kuitengeneza, utaiweka chini ya mlango. Akifika akiivuka, tayari atakuwa ni mwanaume ambaye wa peke yako. Akienda nje afanyi kitu.
Bora kuwa na paka kuliko kuwa na mbwa. Paka atakula panya, mbwa atakula nyama. Bora kuwa single kuliko mahusiano. Yakianza huwa viral, ila ukitendwa utaomba po. Haya maumivu nayopata, moyo wangu nahisi kuwaka, mwili wangu unadhoofika, kichwa changu mpaka kinadata. Aliyeanzisha haya mapenzi kwa nini nani anisaidie kurudia misizani? Nimeamini msemo wa punda hana shukurani,